Wanawake bora wa Kiislamu, khairu nisaikum, wanawake wenu bora, alwalud ni wale wazazi. Mwanamke mzazi anachukua nafasi kubwa sana katika ndoa kuliko ambaye amezameza vidude vile. Alwadud, mpenzi, kuoa mwanamke ambaye ni mpenzi, siye mwanamke aliyetreniwa hasira. Wewe kaa na mume ukichekacheka tu. Mliwaeleza wiki iliyopita na sasa naitilia kidogo. Mumeo ikiwa yuwaja umemsikia, sasa wewe wajikita kujitia hasira. Maanake kwa sikujitia hasira hata niuliza. Khairu nisaikum, wanawake wenu bora kabisa, alwalud ni mwanamke mzazi, alwadud mwanamke mpenzi. Yani ni maneno mengi hapa ya wadudi, kuwa mpenzi, kuwa romantic, kuwa ndani ya nyumba yako wewe, keep yourself ready for your husband. Si lazima kwa vitendo vya mwisho, lakini kwa jambo lolote mume wako amekuja ameona kwamba abusu. Mtume anasema katika hadithi nyingine, mwanamke mwema ni yule ambaye ukimuona wafurahi. Haya yote ni katika mema ya mwanamke. Wanawake wetu walioolewa huliondoa hili. Madamu sasa wewe ushaolewa, kwisha. Mume wako vitu vyote alivyoviadmire kwako vimekuwa useless sasa hivi. Maziwa moja limpanda hivi, moja la shuka huku, utafikiri labuda wewe wauza huku, wapimia watu huku, madamu mshazaa wewe, basi tena tovu injaa maziwa nini? Ah, nanyonyesha, nanyonyesha. Mume wako akija akikuangalia kile kitanda, mapaku mapaku, hapa maziwa, hapa maziwa, hapa kamasi za watoto. La ilaha illallah, kuna nini eh? Mume wako ankuja atamani ule uso ngaa ile pua kuitia busu, lakini unkwenda jitia vumbi. Nilikuwa nisafisha kochoni. Wapi mwana kichoni? Ha, basi bibi wewe safisha, mimi naja gade mpaka jioni. Ni kweli si kweli? Tuelewana? Nimezungumza katika darasa hii ile kanzu iliyokupendeza sana siku ile harusi wapi? Ah, kanzu tena hiyo nilipa medi. Inkuwa mumeo atamani medi yavae ya kanzu, maana siku alipoivaa alikuwa admire, alishtuka, mashallah, kanzu ushonwa nguo ikaingia kwa mwenye kushonewa. Ni kweli si kweli? Lakini ishampa medi. Na vile viatu siku ile ulipokuwa hivyo nilivyo nilipa madha, maana madha alikuwa hana viatu, nikampa hivyo. Aha. Na ile saa mbovu kitambo, nitupa hiyo basi. Umbaki wewe na sanda lako, ni dera lako tu, uenda ukirudi bwa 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 bwa. Ni kweli au si kweli? Hujipambi, umejitupa, hivi mpaka kuwe na harusi kwenu. Mke wangu, kumbe wewe huvaa ukawa hivi. Huko kuna watu wamwambia mumeo nimejipamba, huko kutakuwa kumjaa watu hivi. Na wauliza, ndiyo yafanyika hayafanyiki haya? Mumeo ankata tamaa kwako. Ndio sababu ya mume kwenda harusi asiyoalikwa akakesha kucha kuangalia wanawake, kwa sababu kwake hakuna mwanamke. Niliwaambia mwaka jana hapa, kuna mtu alitongoza mkewe harusini. Nilisema sikusema? Alitongoza mkewe harusini. Na alipojipamba lilivyojikwatua, kumbe ni tuma mtu nenda kumwita. Wallahi, wallahi, mashallah, mashallah. Lakini sasa bahati mbaya mwita kizani, wazungumza kizani. Wallahi, wewe si una mkewe? Ah, liko limo humu. Kwa sababu watu wamekata shauri, wanawake over 75% kwamba wao wakishaolewa si wa kujipambia mume wao tena, ni wa kujipambia. Kuna watu wengi, kuna balaa nyingi, twenda hivi, twenda hivi. Nimeeleza mwaka jana hapa hata nguo za wanawake. Nimeeleza nguo za wanawake ni makundi matatu takriban. Kuna nguo za kawaida, kuna nguo ambazo sasa hivi ni za kumpa mali kwa mali, lao watokea tutampa tubadilishe kwa maplastic, ziko hakuna majumbani, na kuna nguo zile special. Sasa nguo special huvaliwa wapi? Ukiwa na jambo special. Nguo za kawaida kawaida ni in case uenda hospitali au uenda town, unkata shauri leo kuswali mjini au kutafutia hivi. Na zile nguo za mali kwa mali ndio ambazo sasa zimehangahanga. Katika nguo tatu hizi wanawake wengi waonana na waume zao kwa nguo gani? Mtume huku yuwatangaza mke mzuri ni yule ambaye akitokezea, baadhi ya wanavyuoni wa fani za majumbani wasema wewe watakiwa kuwa biharusi kila siku, kila siku uwe mpya. Nani anafanya? Who cares? Ah, shanioa. Hata ukimuuliza siku hizi ungitupa hivyo, ah, tena sisi tushakuwa wazazi. Hakwendi kuolewa hivyo, haiwezekani, haswa kwa wakati huu. Kama ilikuwa ni ule wakati wanawake wote wako majumbani, ukasema hili fala litazunguka litarudi hapa hapa. Wewe wajitupa hivyo, mvaa madera ya kupasuka, wenzio wamechoma nyele, wenzio wamekaanga nyele, wenzio wamestraighten nyele, wenzio ukiangalia fani za nywele tu kutoka hapa mpaka kufika ofisi, na wote wanzikata shauri kuziacha wazi ili waume wazione. Ni kweli si kweli? Nani endaye saloon akarudi akaacha nywele zake zimfinikwa? Mwanamke gani? Labda kunyeshe nyeshe, atatafuta yale maplastiki kwa muda tena, ikiwezekana hivi. Ni kweli si kweli? Hata sisi twajua kukinyesha mvua, chunga sana, wanawake watakubwaga kwa kumbo za kuhifadhi nywele. Twajuana huko mjini, useme kwa nyonyote taratibu ukipita sehemu. Ni kweli si kweli? Sasa hivi wanawake wangapi, mwanamke gani amtilie mumewe piko tu hii ya mzee tu? Nani? Hata akiiuliza wewe mapiko tena wewe? Atatia piko akaenda harusini, atatia piko akaenda chamani. Tuelewana vizuri? Huyu amekuwa hivi. Kwa hivi, khairu nisaikum, wanawake bora wenu, waambiwa masahaba, alwalud mzazi, alwadud mpenzi, almuwatia. Almuwatia, Mtume saa salam asema almuwatia, mwenye kuwafikiana na mumewe. Mumeo ni maridadi, wewe ni maridadi. Kuna katika habari hapa ambayo iko.